نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zanguni Waislamu, tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tumekusanyika katika msikiti huu na Allah ametujalia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema zote alhamdulillah. Unwani muhadhara ilikuwa tuongea dakika 10 au 15 katika mzingatio katika suratul Asr. Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr, hakika binadamu, Allah anasema anaapa katika al-asr, hakika binadamu yote yuko katika hasara. Al-asr maana yake ni zama au wakati, na Allah kama anaapa yeye anaweza kuapa katika kitu ambaye viumbe, lakini binadamu sisi Muislamu mtakiwa wakati tunaapa kwa jina wa Allah tu. Watu wengine wanakuambia mimi naapa kwa mamangu au kichwa mamangu au sio sahihi. Kama unaapa kwa jina wa Allah. Maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, mmoja wenu kama anaapa ape kwa jina wa Allah au anyamaze. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kaamba utukufu, lakini haifai mtu kusema anaapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu yeye mara anaapa na wakati, mara anaapa na mchana wa duha, mara usiku, wote ni anaapa yeye jalla jalaluhu. Na Allah subhanahu vile vile katika binadamu makhluq hajaapa mtu isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika aya la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, yani Allah hajaapa kwa jina ya mtu yeyote, wala malaika wala binadamu wala mtu yoyote isipokuwa jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kasema Ibn Abbas, hii inaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana utukufu mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah mara anaapa na alfajri, mara anaapa na mchana, mara usiku, mara ni wakati ambaye wal asr. Al asr ni tunajua al asr wakati wal asr, lakini ulama wanasema Allah ameapa al asr katika wakati, katika wakati. Na kwa nini Allah ameapa katika wakati? Mzanguni wanasema ulama rahimahullah ta'ala, Allah ameapa katika wakati liana binadamu katika muda hii time na wakati anafanya khair na shari. Utafanya khairi Allah atakulipia kwa wapi? Kwa ndani ya wakati, kwa muda. Utafanya shari Allah atakuadhibu. Na hii imefanya katika muda na time. Sasa muda na time na wakati ni muhimu mtu asichezee muda yake. Mungu anasema wal asr, na hapa katika wakati, hakika ina insana la fi khusr, binadamu wote wameingia katika hasara. Sasa Allah ametaja sifa nne ambaye hao watu, mtu yote ana sifa nne hii yote, huyu mtu katika hasara hii haipo. Kwanza akasema illa alladhina amanu, watu wameamini Mungu ni moja, na wameamini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala zote, na wanaamini Mtume Muhammad mtume wa mwisho. Maana yake al-iman maana yake muamini ina nguzo sita kama maarufu: amini Mungu na malaika na vitabu Allah ameishusha, Taurati, Zabur, Injil, Furqan ambayo Qur'an mwisho. Naamini hao vitabu wote watatu, Zabur, Taurati, Injil, watu wamechezea, wamebadilisha. Lakini Allah Subhanahu kitabu yake Qur'ani ya mwisho kachukua ahadi yeye atalinda na hakuna mtu kuchezea kubadilisha. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Unasema sisi tumeshusha Qur'ani na sisi tunalinda Qur'ani hii. Na katika imani maanake uamini siku ya mwisho, uamini Allah amepanga yeye khair na shar. Hii wote katika kuamini Allah Subhanahu wa ta'ala. Imani ni nguzo sita, lakini imani maanake muamini Mungu, mgobe Mungu, umtii Mola wako. Hata Muislamu yeyote leo tuko mbele yangu au atatizama mhadhara hii baadaye, kama tunataja kifo sisi wote tunapata hofu, sio hivi? Tusikia kifo watu wanapata wahka, wanapata hofu, sio hivi? Lakini Allah Taala katika aya moja ametoa hofu hii. Muumini ameshika dini ya Allah, ameamini Mungu kweli kweli. Huyu Mungu anasema wakati kifo inakuja kwake yeye hababaiki, hofu hii ambayo unayo hivi itaondoka. Na alladhina istaqamu, Mungu anasema watu ambaye wameshika dini ya Allah, wameshika istiqama, alladhina amanu thumma alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wao watu wamesema, alladhina qalu, wamesema rabbuna Allah, Mungu ni Mola wetu. Hii ni imani. Kisha wamefuata ile, wafanya istiqama, wamefuata ile maneno tumaamini Mungu, wamefuata sheria ya Mungu jumla jumla. Alladhina qalu rabbuna thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, itashuka kwao malaika wakati gani? Wakati wa kifo. Alla takhafu, usigope kwa kifo. Maana wewe umetanguliza amali njema kabla mtu hajafa, Allah anamuonesha kama kuja hadithi. Wakati anakuja kifo, Allah anakuonesha wewe mtu mbaya au nzuri, utaona ile bazia itaondoka. Sasa kama ulikuwa mu'min, umesema rabbuna Allah thumma istaqamu, tatanazzalu alayhi malaika, malaika inashuka, unamba bishara wakati kifo, alla takhafu, usigopeni, wala tahzanu, wala usihuzunike, waabshiru biljanna, wanamtoa bishara katika pepo. Sasa hofu hii wakati kifo inakuja kwako itaondoka. Alladhina amanu wa amilu salihat, imani baki yake haitoshi, ni lazim ije amali salih. Iman na amali salih kitu inafuatana. Imani mimi naamini tu baki yake haitoshi. Na hadithi Mtume anasema binadamu siku kiyama Allah anapima amali yake. Sio kama huitanguliza amali, hakuna kitu ya kupima kule. Al-iman wal amal salih, mara nyingi Qur'ani alladhina amanu wa amilu salihat, amanu wa amilu salihat. Mungu aingine anasema yeyote amefanya khairi wala ndogo ataona shari. Surati Zulzala mwisho, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lazima mtu afanye vitendo, afanye ibada. Mimi naamini tu peke yake haitoshi. Sasa hao mtu ana imani na amefanya amal salih, hii katika hasara ipo. Nukta ya tatu, watawasaw bilhaqi, watu wanawasiana katika haki. Na haki lazima watu awasaidiane kufuata haki. Wasia manake tunakumbushana, jamani, hii njia haki tufuate ndugu zanguni, kwa hikma na neno nzuri. Maana wakati tuko ndani ya sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mungu sisi tunakuabudu, sisi zote Muislamu tukuabudu wewe tu, na sisi zote Uislamu tunategemea kwako msaada. Useme mimi peke yangu nakuabudu wewe na mimi peke yangu nakuomba msaada, useme hivi, unaongea kwa jamii. Na'budu wa iyyaka nasta'in, ni jamii. Ihdina, tuongoze Allah katika njia amenyoka. Useme ihdini, Waislamu wote kitu moja. Sasa haki yenyewe watu takiwa awasaidiane kufuata haki. Watawasaw, na wanatoa wasia baina yao bisabr, na wakati unafuata, unaamini Mungu, unafanya wema, Unakusanya, unafuata, unadhihirisha haki na unasalia katika haki. Njia hii sio njia nyepesi, sio njia ambaye yani ni hivi yani nyepesi namna fulani. Ni njia ngumu, lazima upate subra, uvumilie. Katika ahadu tabi'in anasema aya hii, kila sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakutana, wanasemeana, wameachana, baadaye wamekutana, kila mmoja anawahi kusoma suratul Asr mbele ya huyu. Maana yake nini? Ina muhimu sana. Binadamu yote wapata hasara isipokuwa watu wameamini Mungu, wametenda amal salih, wametoana wasia kwa haki na wamefanya subra katika njia hii. Hii watu katika hasara ipo. Aya hii ni sura hii ni ndogo, lakini inabeba maana kubwa sana. Maana Imam Shafi anasema rahimahullah ta'ala, leo Mungu hajashusha katika Muislamu Qur'ani isipokuwa suratul Asr peke yake ilikuwa inatosha. Rahimahullah rahmatan wasi'a. Kumbuka hii, usiingie katika hasara hii, na hasara utapata siku kiyama. Tena hasara unaingia moto, waliyadhu billah, milele. Si lazima muamini Mungu, nafanya amali njema, mshike, mrudishe Mola wako na mfuate njia haki, nafanya subra katika hii njia ya haki. Hii ilikuwa tasar ya mhadhara yangu. Nafungua mlango ya swali inshallah. Jazakumullahu khair. Naam. Bismillah. Kawaida yangu kama hujauliza mimi nitakuuliza. Naam. Naam Shamsa. Wa alaykum salaam. Alhamdulillah, swali nasema ni hukumu gani Muislamu awe mwanamke Mkristo na yeye atakuacha dini yake? Alhamdulillah, jawabu itakuwa haifai Muislamu awe mwanamke ambaye sio Muislamu. Na Allah hii Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Allah amekataza, wala tumsiku bi'ismil kawafir. Allah asema haitakiwi Muislamu akae na mwanamke ambaye ni kafiri, au mwanamke Muislamu akae na kafiri, ni haifai. Binti Waislamu wapo, na madhara inapatikana hapa. Kama umezaa mtoto wewe na wewe umekufa mapema, mtoto wako utafuata mama yao, utaenda kanisa kwa Kristo, utamjibu nini Mola wako? Yani haifai, haram. Na mimi namjua wako ulama wanasema Uislamu anaweza kuoa ahlu kitab, Wayahudi na Wakristo, yuko aya hii. Lakini ulama wanaweka masharti. Sharti hii katika zama zetu hapa Tanzania haipo, bora tuseme haifai. Naam, Hudhaifa radhiallahu anhu ameoa mwanamke Myahudi, na Allah katika surati Nisa anasema walmuhsanat, katika watu kina mama umejihifadhi, umejistiri, hana tabia chafu. Min alladhina utul kitab, ba watu wamebewa kabla yenu kitab. Ahlu kitab naitwa na Wakristo na Wayahudi. Wako ulama wanasema ahlu kitab wako si Wakristo, sio ahlu kitab. Kauli hii ipo, lakini haina nguvu. Kaulu ina nguvu, ahlu kitab bado wapo, na ushahidi mbalimbali inaonyesha hii kauli. Mimi naheshimu, lakini haina nguvu. Kwa nini? Ahlu kitab wa zamani na ahlu kitab si tofauti yao nini? Ahlu kitab wa zamani Qur'an ameweka wazi, Wanasara wamesema Al-Masih ibn Allah, Walyahudi sema Al-Uzair ibn Allah. Tumesema hivi, Wakristo wasema Allahu thalith thalatha, Mungu ni tatu. Sasa wasifu wanasema ni Mungu mmoja.
Sasa kauli rajih, wengine wanasema ahlul kitabu wale wale wazungu au walikuwa Bani Israeli, sio hapa ambayo wako Afrika kwetu alikuwa hawana dini, sio ahli kitab. Hapana, ni ahli kitab wote. Kauli sahihi, na mimi nimeshafanya bahthi ipo, nimeongea kwa ulama, lakini hii mukhtasar inshallah. Mazingira Tanzania tunayo hapo, Muislamu asioe mwanamke ambaye sio Muislamu atapata hasara, watoto wake wataenda kwenda kwa dini nyingine, na Mungu atamuuliza na yeye masuul amama Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema waqifuhum innahum mas'ul. Idhan haifai kifupi mwanamume Muislamu muoa mwanamke ambaye sio Muislamu. Kwa hiyo ahli kitabu yuko masharti haipo mpaka awe yeye amejihifadhi, ameshika dini yake vizuri, hana mambo chafu. Na vile vile kwa mazingira sehemu kina mama Waislamu hawapo, na wewe unaoa hii uko madhubuti dini yako, unamvuta yeye, sio wewe mwenyewe yuko dhaifu, kimungu Mungu atakupeleka wewe Ukristo. Tumeelewa vizuri? Kifupi hivi haifai na hii haram. Naam. Naam. Naam.
Je, au nasihi ndoa kumwoa mwanamke na gani ya mwanamke ambaye kuwa ndani ya ndoa,
Alhamdulillah. Mwanamke ambayo ana mimba niweze kumfungisha mtu ndoa, sio? Na huyu anaoa huyu mwenye mimba yenyewe. Mimba ya nani sasa? Huyu anaoa au mtu mwingine?
inawezekana kuwa ni mimba ya
Kama ile mimba mwanamke anayo, huyu mume anamuoa sio mimba yake, haifai kumwoa mwanamke mpaka ajifungue. Ama kama mimba ni yake na yeye ametubu na mwanamke ametubu, kwanza mimba sio yake, na mtoto utazaliwa wa kike wa kiume, baba yake sio huyo, wala hawezi kurithi. Walama wote wamekubaliana hii kitu. Lakini kama itafungisha ndoa mimba yake kizina, baadaye ametubu, ametubu ataka kufungisha ndoa, je, kufungisha ndoa inasihi? Hiyo ya kwanza mimi nimetoa ambaye mimba sio yake. Lakini kuja hadithi ya Abi Daud bin Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa sahaba wanateka kina mama wa kafiri, Mtume kila mmoja anampa mke achukue, kama na mimba ilikuwa halali naye mpaka ajifungue. Yuko hadithi na hii inaingia katika hii am. Ama kama mimba yake na wote umetubu, je, ndoa inasihi au haisihi? Shafiia wanasema inasihi. Sio wanasihi open hivi. Hawa wanasema ile yuko ndani ya nani mimba hii, sheria haitambui, ni maji uchafu hii. Na hatuwezi kumzuia maji chafu kwa maji inakuja hii manii inakuja si hivi ambaye tumefunga katika yani nguzo ya ndoa imekamilika, hiyo inakuja ni tahir nzuri. Hatuwezi kumzuia hii kwa ili maji inakuja hii maji ya ndoa hii ambaye kulala naye na hii ambayo uchafu yuko kule. Tumeelewa vizuri? Sheria hii haitambui mimba hii, wala sheria haitambui kama mimba hii kitu ambaye ni haipo, sheria haitambui madama masharti imekamilika, umetubu, wali ipo, mahari ipo, na wote wameridhiana, masharti ya nikah imekamilika, anasema ndoa hii ni nasihi. Imam Malik kamkhalif Imam Shafi rahimahullah, akamwambia hapana, sisi hatukatai maji hii baada ya ndoa hii tahir nzuri, sheria imetambua, hatumzuii kwa ajili maji yuko hapa chafu ambaye zina, tunakubali hivi, lakini sisi hatutaki maji tahir hii achanganyikiwe na mchafu, tunamchafua hii, bora tusubiri mpaka ajifungue. Tumeelewa vizuri hiyo kauli Malik. Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal wanaona, Abu Hanifa hasa yeye anaona ndoa inasihi, lakini hawezi kulala naye mpaka asubiri ajifungue. Ahmad bin Hanbal anaona haisihi nikahi hii kabisa mpaka ajifungue. Naona kama Abu Hanifa na Malik na Ahmad bin Hanbal wamekubaliana kwa jumla, lakini watofautiana katika namna fulani. Na Shafi'i ulama wanasema nakusudia hii kumkomesha hii Yani kumkwamisha hii tu, lakini sio maksudi yake. Bora kauli ni nguvu, kauli jumhur ambayo nimetaja sasa hivi, mwanamke kama ana mimba zina haitakiwi kadhi afungisha ndoa mpaka ajifungue, baadaye baada kutubu, baada nifasi kuisha, afungisha ndoa. Hii ni bora. Naam. Swali ya pili, kama mwanamke hasali, umba nasaha, maana sisi binti yetu nyingine na dunia leo tunayo mazingira, yanawezekana nyumbani kwao kule watu hawakuwa hawasali, hajazoea, hajui kama yuko hivi. Mpe nasaha, fundisha, muelimishe, ajue dini vizuri, ajue uzito wa sala. Na kama unaona hataki, ushamfikisha ujumbe, basi huyu sio mke wako, na automatic ndoa hapa itavunjika. Mtume sasa anasema yeyote ameacha sala ni kafiri, lakini lazima mpe nasaha, elimishe. Inawezekana hajazoea mambo hii, na Mtume anasema tofauti baina Muislamu na kafiri ni sala, faman tarakaha faqad kafar, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Salamu alaykum. Naam. Naam, wako ulama wanasema wal asri, Mungu ameapa katika wakati wal asri ambaye tunajua. Na yuko ulama wanasema Mungu wa asri ameapa kwa asri, lakini anakusudia zama, wakati. Kwa nini? Liana aya inakuja baada hii inaona kama anakusudia ni wakati. Mungu anasema unaapa katika al-asr, hakika binadamu yuko katika hasara. Kwa watu wameamini Mungu, wamefanya amali njema, wamehimiziana katika haki na wamefanya subra. Sasa hii ibada nne hii ambayo mtu asitoke katika asibate hasara, mtu anafanya wakati gani? Wakati al-asr tu au tangu asubuhi? Maana hii amali salih, iman, amali salih, sala ipo. Sasa sala haianzi baada al-asr, sala inaanza baada al-fajr mpaka al-isha, saa 5 kila siku, sio hivi? Mtume anasema inna Allah kataba, Mungu amewajibisha kwenu Muislamu khams salawat fi al-yawm wal layla, za siku na mchana. Za siku mchana masaa 24, na sala unaanza al-fajr mpaka al-isha. Sasa hii kama nasema Mungu anasema naapa al-asr, asr maana yake ni time. Sasa hapa ni kauli sahihi, maana yake Allah ameapa katika muda. Kama Mungu ameapa katika al-fajr wa layali al-ashr, kwani kama katika al-fajr al-ashr, yani layali al-ashr kule inaanza 10 ya mwisho, inaanza katika al-fajr, hasa yomu Arafa yote inaingia yote. Sasa ulama kama sema al-asr, Mungu ameapa katika al-asr, al-asr ni katika time. Akasema Allah asema ameapa katika wakati, wote ni sawa, haina shida, wote ni sawa. Lakini madhumuni Mungu ameapa wal asri, sehemu ya binadamu wakati kufanya yeye vitendo yake. Ashafanya khairi Allah atamlipia, ashafanya shar Allah atamadhibu, waliyadhu billah. Umeelewa Sheikh? Yes. Yes. Mimi nimesema zamani ni kitu ni majmuu, sio yani yote, yani general good, sio? Na al-asr ni khas. Sasa al-am wal khas yuhmal al-khas ala al-am wal-am ala al-khas katika lugha ya Kiarabu. Allah wakati anasema tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu ma kasab, tafsiri anasema nini? Tabbat, ameangamia mkono wa, sasa mkono wake ameangamia, yeye hajaangamia, anakusudia nini? Ameangamia yote. Lakini kwa nini ametumia mkono? Mkono ambaye amefanya dhambi, alikuwa anamudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewa vizuri? Sasa kama Allah ametaja al-asr, anakusudia wakati, haina shida. Dhakara al-khas wa arada bihi al-am, nikataja khas am. Na kama asema Mungu ameapa katika zama, wewe umeongea moja kwa moja am, haina shida. Kama unasema nimekula mimi chipsi na nimekula viazi, si wote sawa tu. Naam. Naam.
Ya msikitini hapa jamani. Jamaa ishamaliza. Funga jamaa.
Alhamdulillah. Jamaa kwanza ambaye ana fadhila kubwa, hadithi imekuja na fadhila thawabu 25 na hadithi nyingine 27. Ina fadhila thawabu kuliko mtu asali peke yake. Hii jamaa ya mwanzo ambayo muadhin na maadhini na maqimu na imamu amesali, hii ni jamaa ya asili kabisa. Lakini mtu kama jamaa kachelewa kwa ajili dharura fulani, amekuja yeye jamaa ameisha, yeye je, anaweza kusimamisha jamaa? Naam, kusimamisha jamaa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Daud wa ghairuhu. Mtume siku moja yuko msikitini amesali, yuko mtu baada ya sala kuisha kachelewa akaja. Mtume kumwambia sahaba, nani anasimama atoa sadaka anamsaidia na huyu? Wakati huyu sahaba shasali, sema mmoja amesali na jamaa. Mtume amekiri jamaa ya pili baada ya jamaa ya mwanzo ameisha. Lakini wako baadhi sahaba, Anas na wengine, kama wanakuja msikiti wanaona jamaa ya kwanza imeisha, walikuwa wasali wanarudi nyumbani kusali, wanaona jamaa imeisha. Ingawa Anas vile vile wenyewe na masahaba wengine walikuwa wanasimamisha jamaa ya pili. Ile Anas na wengine wamekataa kwa ajili kumelimisha watu wasidharau jamaa ya mwanzo, lakini sio maana yake jamaa ya pili haifai. Ama mtu kama jamaa kwanza amekosa na anakuja kufanya jamaa ya pili na yeye hajafanya maksudi hivi kwa dharura akachelewa, yeye sala jamaa atapata thawabu, lakini hawezi kupata kama jamaa ya mwanzo. Naam, wallahu a'lam. Naam. Yani wewe mtu umekopesha milioni 1 kwa ajili ya kufanya biashara, umeazima wewe, sawa. Alafu umemrudishia baada ya muda gani?
Baada ya mwaka
Baada ya mwaka umemrudishia hela yake. Alafu unaendelea kwamba kila mwezi 100,000.
katika hichi kipindi ambacho
Kabla hujamrudishia milioni 1, kabla hajafika miaka moja, wewe unaomba kila siku ni 100,000 kila mwezi. Hii inatofautiana, umekubaliana nini? Kama mmekubaliana bana, uchukua hela yangu hii na kuazima milioni 1, na wewe unafanya biashara na yeye ana hela nyingine, au anajua mtaalamu fulani, hii ni murabaha. Kila mwezi kama 100,000 anakupa kwa ajili ya faida inapatikana. Hii ni murabaha kisheria, haina shida, lakini itakuwa riba na haramu wakati wewe bana, mimi nakukopesha milioni 1 hii, Deni, lakini mimi nitaka kila mwezi nipe 100,000 moja, na baadaye baada ya mwaka rudishia hela yangu. Hii ni riba, ina tafsiri tofauti, umeelewa? Ukitu ni muraba. Mfano wewe, mimi nakuja kwako nakwambia bana, mimi na mtaalamu ya kuuza hii mkaa au kitu fulani, na mimi nakuthibitishia ni kila mwezi nipatikana 200,000, nipe 1,000,000 tu, bado kila mwezi 200,000, yani yeye unajua utaalamu, mimi nakupa 1,000,000, 1,000,000 yangu wewe umechukua, na mimi kila mwezi napata 200,000, 100,000 yangu 100,000. Hii sio haramu, mihela imefanya kazi, hii ni faida. Lakini siku nyingine ikawa biashara inashuka na kubwa 80,000, 80,000, 60,000, kimujibu wa biashara, hii haina shida. Lakini kama mtu umempa yani deni tu bila biashara bila nini, na nakupa kila mwezi umekubaliana murabaha, alafu anakuonesha faida, au kila mwezi anataka 100,000 tu, ubate usibate, yeye ajali.
50, alafu baada ya mwaka pesa yangu
Kumbe umekubaliana naye afanye biashara na kila mwezi yeye akupe 100,000, alafu baada ya mwaka kurudishia hela yako. Kama mtu anafanya biashara hii anakupa 100,000, anakubaliana naye na yeye anapata zaidi, anafanya kazi vizuri, haina shida. Shida yuko kama huyu 100,000 yako kama hajapata biashara hajakaa vizuri, lakini usilazimishe, ukubali bana mimi 100,000, lakini kama siku itakuwa bahati mbaya, hamna shida, ni hela yangu, nipe hela yote ambayo nimepata. Lazima ukubali naye wewe ni mazingira ya biashara.
yeye ashaji kwamba anao uwezo
Kijana wangu, biashara ni leo yuko hivi leo hivi, yom asal yom basra, wanasema Arabu, siku yuko asali na siku yuko kitunguu maji. Sasa kitu si ambaye hali imebadilika, lazima yeye aridhike. Kama yeye haridhike na wewe huna, anakulazimisha, malaka anakupa mzigo, sheria haitaki. Ile kama kitu wewe ambaye unajua na una garanti naye, yeye sheria haikatazi. Sasa atakurudishia 1,000,000 yako baada ya mwaka, na wewe mfaidika nini hapo?
moja hizi.
Wewe umepata na yeye kapata ngapi? Kama iko kama hivyo, wewe unafanya biashara ambayo ushamlatima, mimi nafanya biashara hii kwa wazi hapa, na mimi najua ifani hii nipe 1,000,000 takula kimoja, sawa, sheria haikatazi. Lakini sheria inasema kama biashara hajakaa vizuri utafanya nini? Kama mtu wewe amemba bikibiki, mara mtaka kila siku 10,000, bikibiki kapata ajali, atawapi jela? Lazima ukubali ni kitu ambacho imetokea katika Mungu amepanga. Ni kama mtu wa ya pili haathiriki na inafanya inaitwa murabaha hii. Wewe fanya kazi tugawane mimi na wewe ni ribhi. Hii sheria haikatazi, ipo. Naam. Naam. Salam. Naam.
Kwamba tayari kashakuwa na imani na dini, mtu familia yake kujua hapo ndoa imani naye vizuri kwamba elimu kwa ajili ya mapenzi, ili mfunge ndoa moyo wa labda ushakuwa na wasiwasi naye kwamba kwenye ndoa uko karibu, lakini unakwenda naye kwenye maisha.
Swali yako ya kwanza umesema ni bibi mtu anakaa na mke wake mbali mwaka, sio? Alhamdulillah, kama na mtu amekaa na mke wake mbali mwaka mzima na anaenda kutafuta riziki kwa ajili ya mke wake na watoto wake, mwanamke ameridhika, haina shida, madamu yeye ameridhika, haina shida. Ila kama yeye hajaridhika, hataki, sasa lazima aangalie kama hakuna njia amache, usimlazimishe kitu ambayo mwanamke hataki. Wala wewe kule unahangaika kwa mwanamke, unarudi na yeye anafanya zina, hii sheria haikubali. Na sheria imeweka wazi kama mtu ameapa kwa mke wake asilala naye Mungu kama mwezi minne, baada ya mwezi minne Mungu asema mimi tafutieni sulhu, au kila mmoja mwache, kila mmoja atafute riziki yake. Mwaka mwanamke kama ameridhika, hata mwaka mbili ameridhika, yeye asema wewe nenda, na wewe unaamini yeye hana shida. Kitu inahusiana na imani, lakini lazima yeye akubali, aridhike. Kama ile hajaridhika, haifai kukaa naye mbali na mke wako. Kama hakuna njia, basi mwache. Ama wewe unasema mtu kampendana na mwanamke ambaye sio Muislamu, Mkristo, nasema penzi ni nzito sana, mpaka mwanamke yuko tayari kusilimu, baadaye unaona unahisi mwanamke kama dini hajakubali kubali, kusalisali tabu, mejistiri, lakini naona kama unasasa naye huyu hajasilimu kwa ajili ya imani, amesilimu kwa ajili ya wewe, sio hivi? Swali ya kwanza nakuuliza wewe, kwanza yeye amekuamini wewe, amekupenda wewe wa Uislamu, baada ya kutamka Waislamu la ilaha illallah shahada mbili, wewe utakiwa muamini ile dhahiri yake. Sasa wewe ushambasua ndani, ushajua imani yake haijakaa vizuri. Kuba kisa moja ambaye maarufu, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapigana na ambaye wakafiri. Usama bin Zaid radhiallahu anhu walikuwa wanapigana na mtu mpaka Usama amemshinda huyu mtu, kaanguka na kumuua, akatamka ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kamuua. Aje kwa Mtume, kama Mtume nipigana mtu fulani muda mrefu, yani ilikuwa ni vita kali nzito, yani kama yeye ananishinda maana ananiua, lakini mimi nimemshinda kwa uwezo wa Allah, lakini amesema mimi nimeua. Mtume akamwambia umemuua baada ametamka la ilaha illallah rasulullah, tamka shahada la ilaha illallah. Anasema Mtume kasema kwa ajili ya kugoba kifo tu. Mtume kaulize, je, umebasua moyo wake umejua? Anasema kwa ajili hivi. Mtume akakasirika sallallahu alaihi wasallam mpaka akamwambia Usama, yani Usama, utajua siku kiyama utafanya nini? La ilaha illallah atakushtaki mbele wa Allah. Neno la ilaha illallah neno nzito sana. Kwa hadithi sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu anasema siku kiyama inaleta mtu ana sijil manake faili 99 mpaka karatasi moja hapa mpaka mwisho wa macho. Hii umejaa dhambi tupu, inaweka katika mizani.
Jamaa mwenyewe anakata tamaa, anasema mimi dhambi yote nimefanya nakubali dhambi yote hii, basi mimi mtu wa moto, lakini hii mzito. Mwambie malaika anamwambia subiri, hakuna mtu anakudhulumu. Wanatoa hadithi nasema hivi, inaitwa hadithul bitaqa. Bitaqa ni kama kadi au kitambulisho. Wanaambia sisi hatukudhulumu, tuna kitambulisho au kadi fulani imeandika la ilaha illa Muhammad rasulullah, shahada. Sema la ilaha illallah, hii kadi moja imeandika la ilaha illallah na hii dhambi yote hawezi kushinda hii, maana mimi dhambi nimefanya dhambi kubwa kabisa. Wanaweka ndani mizani, ile itakuwa nzito kuliko. Maana huyu mtu alikuwa anatamka la ilaha illallah na anafuata vitisho Allah tupu. La ilaha illallah ni inaya, ni masharti yake. La ilaha illallah peke yake haifai, kijana wangu. Tamka la ilaha illallah neno nzito, kutamka peke yake bila kufanya vitendo haifai. Lakini huyu mtu katamka la ilaha illallah ambaye Anas Usama nakusudia, afwan, Usama kamua, la ilaha illallah itamsaidia. Kwa nini? Yeye hajapata chance ya kufanya amali njema. Kila mtu la ilaha anatamka, hasali, hafungi, hafanyi kitu chochote, la ilaha illallah tu peke yake. Saidi maana Qur'an inasema fa'lam, Sura Muhammad, fa'lam nini? La ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minin. Ujue neno la ilaha illallah, sio useme, kwanza ujue. Mtume kwa hadithi anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu yote amekufa maneno yake ya mwisho tamka la ilaha illallah, yeye naye anajua neno hili au ikhlas kasema ataingia peponi. Sasa madamu huyu dada umeamini kwa ajili wewe, lakini shangia la ilaha illallah hii ni neno nzito sana, usimdhanie vibaya. Kama sala zake ni zigzag, wengine wamezaliwa katika Uislamu sala jana zigzag, wewe mfundishe. Lakini wewe amekupenda wewe, muoneshe uzuri wa Uislamu, sio wewe mwenyewe Muislamu unafanya kinyume wa Uislamu, wewe utamzuia asiendelee kupata imani madhubuti. Mimi nasaha, mimi kila kitu. La ilaha illallah neno nzito, ashatamka, mfundisha sala, lakini wasiwasi acha. Fundisha dini, asome dini vizuri, aingie imani vizuri. Yuko mtu sahabi mmoja kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume wa Allah, mimi nataka niingie Uislamu, niingie Uislamu kisharti. Mimi nasali lakini rukuu mimi sipendi. Rukuu sipendi. Mimi nasali hivi, anasema alhamdu, kwa Mtume anaenda rukuu mimi siendi, na ganda hapa tu qiyam. Sujud mimi, lakini rukuu mimi sipendi. Na kabila Bani Thaqif kama hadithi Jabir wamekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamesema Mtume Muhammad, sisi wote kabila yote tutaingia Uislamu, isipokuwa sisi katika jihad hatuko na wewe, na zaka, mambo hela hii sisi hatupo, na jihadi kwa wana hatupo, lakini somu, haji wote tutafanya, lakini sisi jihadi na zaka hatukubali. Kama leo wamekuja watu kwetu hawa watu hii tunaambia nenda zaka, Islamu ya jizia dini Waislamu, nguzo hama Waislamu, sala ni rukuu katika Islamu ni muhimu. Tumesema karibuni mpaka nani Umar Khattab anasema Mtume Allah, mbona umekubali? Anasema wataingia katika Uislamu wenyewe ni kweli watoa zaka, wameshiriki katika jihadi. Mazingira ya Waislamu watu watamvuta watu, sio nataka mke wako uvute yeye. Maana Imam Ahmad bin Hanbal anasema huenda inakubalika sharti mbovu katika mtu kuingia Uislamu, na sharti hii haifai kisheria, haikubaliki, lakini kwa maslaha fulani inakubalika. Kubali nini mtu kwa mimi naingia Uislamu lakini sisali mimi? Mwambie ingia kwanza. Kuingiza Uislamu watu ni mlango kubwa kabisa, lakini kumtoa mtu kumkufurisha ni nzito sana. Tumesema yeyote amesali sala zetu na ameelekea kibla ambayo sisi tunaelekea na amekula chinja yetu ni Muislamu, falahu ma lana wa alayhi ma alaina, Muislamu kama sisi. Na Mtume anasema yeyote anamwambia ndugu yake Muislamu kafiri, Hii neno kama huyu jamaa hana sifa ya kafiri, itamrudi kwake, itakuwa yeye kafiri. Sasa neno la ilaha illallah neno nzito sana, neno nzito sana. Kufu aman qala la ilaha illallah, yule mtamka la ilaha illallah tumheshimu. Hata watu fulani kama unaona wewe umefanya kosa, walama wanasema sio kila mtu ukafanya kufri yeye itakuwa kafiri, na sio kila mtu amefanya bid'a atakuwa yeye mubtadi, ni sio kila mtu amefanya kitu fasiki atakuwa yeye fasik, atakuwa fasik, mubtadi au kafir kama alikuwa anajua. Kama alikuwa hajui hawezi kuwa kafiri. Maana Mungu anasema walakin man sharaha bilkufri sadran, kafiri kweli atakuwa huyu ambaye wakati anafanya vitendo hii au anatamka vitendo hii ya kufuru, yeye kwa ndani alikuwa anataka, anapenda, anakusudia kitu, yuko kafiri. Na sisi tajuaje mtu moyo yake alikuwa anakusudia? Mimi siwezi kujua. Siwezi kujua. Mtu mwenyewe anasema mimi Mungu hajanituma chokono chokono kuangalia moyo ya watu, mimi nachukua watu kwa dhahir tu. Sasa wewe umwamini mke wako huyu au mtu kwa dhahir, lakini mfundishe dini, ajue Uislamu dini haki. Maana yeye hajazaliwa katika dini, wewe unatakiwa ubadilishe imani yake. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Naam.
Na lile jambo lako likatimia.
Naam.
Je, inafaa kusubiria?
Nadhiri imetimika, imetimia Shaabani ngapi?
Yaani swali langu linalenga kwamba je, inafaa?
Alhamdulillah. Kama mtu kasema akatoa nadhiri, mimi Mungu kama mambo yangu fulani, mtu fulani atarudi salama, au mtu wangu siku anapona, au mtu wangu amepotea siku inapatikana, kitu yote, mimi siku hii, siku ile, siku ya pili nafunga siku 5, siku 6, siku 10. Na huyu kitu Allah amejalia, kama mtu alikuwa ameweka nia na amekuja ndani ya Ramadhani, ulama wote wamekubaliana utafunga Ramadhani na ile nadhiri. Yaani wewe nadhiri yako ile umeweka katika kile sharti, kama mtu atakuja, sio hivi, kama binti yangu atazaa salama, kama binti yangu yuko siwabi kule Saudia apate permit yake, sijui maana vizuri, imeanguka kitu katika ile siku ile, maadamu wewe katika sharti siku ile, na wewe sio ukusudia Ramadhani na umekusudia siku yote kitu hii aitimie na wewe utafunga. Ulama wote wamekubaliana ijmaa hii, unafunga Ramadhani ambayo ni fardhi, lazima ufunge, na unaweka nia mbili na nadhiri. Maana ulama wanasema yuko mtu itwa lughz. Lughz nini Kiswahili? Lughz. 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 Lughz ni inaitwa ni kada, yani mtu anauliza swali ajibu mtu swali kama mtego fulani, inaitwa lughzun. Kanda twana kitendawili. Hii ni kitendawili. Wanasema nani mtu kama atafunga siku Ramadhani siku moja, atafunga siku moja, lakini kama siku ile ile ameshinda kuendelea mpaka maghrib kaumwa, sababu dharura hii, afanyeje? Atakula, sio? Ndio alipe siku ngapi? Siku moja. Lakini huyu mtu halipi moja, analipa mbili. Ilikuwa huyu nadhiri, kaweka nadhiri siku moja, mimi Mungu kama tabata hivi utafanyia hii nyepesi, na siku hii ameanguka ndani ya siku ya Ramadhani. Siku ile lazima afunge Ramadhani ambayo fardhi na nadhiri. Siku ile ina nia mbili, nia ya kulipa nadhiri na hii fardhi ipo, Sasa siku ile ameshindwa kutimiza, kaumwa, ataliba Ramadhani na nadhiri. Umeelewa vizuri? Naam. Nadhiri ni sheria, lakini Mungu hapendi. Mtume anasema hivi, unajifunga wewe ambaye hamna haja, ni ruhusa, lakini sheria wanasema ulama wengi ni makruh. Naam. Kijana, naam. Salamu alaykum. Wanatumia tu wawili. Wanatumia wawili au ni wengi?
Na tukampa Musa kitabu, hasemi nikampa Musa kitabu.
Yasema tu yuko wapi sasa? Kwa hiyo wawili wawili yuko wapi? Mimi nakusudi nataka bati kwake. Naam. Au nasi unakusudi ni jamu. Mfano toa aya. Wa khalaqnakum azwaja. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidhun. Hii lugha ya Kiarabu, mtu kana mtukufu fulani, hata mtu wa kawaida, acha Mungu, turudi kwa Mungu Allah Subhanahu, anatumia neno yeye wingi wakati yeye mtu mmoja. Na Kiswahili 70% lugha ya Kiarabu, na Kiswahili ipo. Huwezi kuona katika nyumba ameandika au duka inauza barafu, au mtu wa bancha anaandika naziba bancha, sio? Anaandika nini? Wewe kijana, anaandika nini? Unauza barafu, tunaziba bancha. Wakati unaingia duka unaona mtu mmoja sasa, mbona sio nyie wengi, mbona moja, mbona usemi? Maana yake anakuambia sisi watu wa kweli wana heshima zetu, kitu tunakuuzia wewe ni sio kitu ya ghushi, sio kitu ya feki, shughuli yetu madhubuti, tuna heshima zetu sisi, tunauza barafu. Umeelewa vizuri? Sawa. Hata babako wakati anaongea nyumbani anasema nini? Sisi tumefanya hivi. Wanatumia wazee. Sio, umeelewa vizuri? Na hii inaitwa taadhim. Na Allah Subhanahu wa ta'ala ni aula, yeye adhim jalla jalaluhu. Sasa Mwarabu yote hii hampi mushkil, manake ana lugha yake anajua mbabe taadhim. Hata siku tunaandika barua unamsema babako, huwezi kuambia kaifa haluka ya abi, hata kwa masema kaifa halukum ya abi, kwamba kwa utukufu fulani babako ni mtu mzima juu. Elewa vizuri. Sasa ni hii mbabe taadhim, sio Allah ni zaidi ya moja. Na katika lugha ya Arabu ipo, lugha ya Kiswahili nimekupa mfano ni hivi tu. Hata neno kana, kana ni fi'lu madhi, wa kana Allahu aliman hakiman, wa aya anasema wallahu alim, wallahu bikulli shay'in alim, wa kana Allahu bikulli aliman hakima. Qur'ani imejaa kana, manake inakusudia fi'lu madhi, lakini bihaqi Allah alistimrariya. Mungu alikuwa anajua kila kitu zamani azali, na sivyo anaendelea. Na aya anasema wallahu bikulli shay'in alim, Allah kila kitu yeye anajua na ujuzi naye. Angalia sentensi aya inakusudia kitu mubashara. Kama Mungu anaongea kitu mubashara, hatumii kana, anatumia anasema Allah ana ujuzi wa kila kitu. Lakini kama anaongea kitu ambaye sio mubashara, historia ambaye zamani, anaweka kana. Mungu alikuwa fil azal, ana ujuzi kila kitu, na sivyo anaendelea. Katika suratu Ata Amrullahi, Allah anasema ata fi'lu madhi, sio hivi? Ata fi'lu madhi na amrullahi. Ulama wote mufassiri wanasema amri ya Mungu. Mungu anasema ameshakuja amri ya Mungu. Mufassiri wote Qur'ani wanasema amri wa Allah katika aya hii ni kiyama. Sasa kiyama imekuja bado? Mbona Mungu anatumia fi'lu madhi kama kiyama ishapita? Fi'lu madhi, mudhari', mustaqbal, amr, Inahusiana mimi na wewe. Lakini kwa Allah Subhanahu kila kitu ameshapanga, shajua kwake shabita. Lakini kwetu bado hajaja. Maana Mungu asema ata amrullahi fala taji. Naam. Naam. Ha? Kwa nini?
Kwenda kijijini, na maana na akiwa pale ikawa msafara akawa umeingia, yeye ndio akaonekana kidogo ndo anafahamu zaidi ya kuswalisha au fahamu ya fiqh, ili aingie kuswalisha kama alivyo. Hapo yeye mwenyewe alikataa, lakini wakamlazimisha kuswalisha kutokana na viongozi mfano hao. Akaswalisha na baada ya hapo swala ilisimama vizuri kabisa kwa dua, kila mtu lakini alipokwenda chooni baada ya kufanya harakati zote za sunna baadia na nini, alipokwenda chooni kuja kuangalia katika nyayo yake akaonekana amekuwa na madhi
Madhi. Ndo yake nini? Chupi yake au suruali yake?
Sasa wasiwasi wake ukawa inawezekana ikawa kabla au ndani ya swala, ni kabla swala. Alipokuwa anaingia kwenye swala na hakika watu wanao na yuko fiti katika hali zote, lakini alipokwenda kuangalia wakati anataka kustani akaonekana na hiyo kasoro. Sasa hukumu ya huyu ni kali, kwa maana aliswalisha watu wakati ambao hana udhu, aliyakuwa yeye anafahamu ana udhu.
Alhamdulillah, kifupi kabisa, kama imamu kasalisha watu na yeye hana udhu, alikuwa hajui, na baadaye baada kusalisha watu amejua yeye hana udhu, asimwambie watu sala ya watu ni sahihi, na yeye achukua udhu arudishe sala zake. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maimamu kama wanabatia wao wanapata imamu thawabu na nyinyi wanapata thawabu. Kama wamekosea fa alaihim, ina watabata wao dhambi, nyinyi wahusiki, sala zenu sahihi. Hii lazima watu aelewe vizuri. Maana wakati imamu anaingia mihrab anakusalisha, wewe hujaona kama hana udhu, unaona mimi udhu, na hiyo huwezi kujua hii siri wewe na Mola wake. Tofauti imamu anakuambia maana mimi sina udhu na kufesheni hapo, sala nyuma yake. Umeelewa vizuri? Lakini wewe hujui. Unasema fa in akhtau, kama wamekosea, fa alaihim walakum, ni sala zenu sahihi. Wa in asabu falakum wa lahum. Moja hadithi hivi. Sasa sheria inasema hivi. Tumeelewa vizuri kijana? Huyo atakayerudisha sala na watu sala zao ni sahihi, wala haina shida. Naam. Naam.
Nauliza kwa swali moja
Naam.
ni kwamba la kwanza ni gani ambayo alaumbwa mwanzo kwa ajili ya wanafunzi? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, binadamu utakuta ana mke, lakini yule mke anataka kumwacha, andika talaka yake kabisa, andika, lakini ile talaka hajampa, anatembea nayo mfukoni. Pengine kaenda anataka kumpa, kasafiri, kahafilika kumdhihirishia kwamba hii hapa, yaani kahafilika, ana talaka kaiandika, lakini anatembea nayo mfukoni, hajampa bado.
Ameandika au wakati anaandika ametamka kwa watu. Ametamka.
Hata peke yake tukaiandika, akasema hii bana, hii nitakumpa mke wangu, lakini katika kwenda kwenda harakati zake pengine wameshughulika hivi, hajamtolea ile talaka na wala hajamshirikisha mwingine. Sasa talaka kama hii inajuzu?
Sawa. Swali kwanza ni viumbe gani Allah ameumba mwanzo, sio? Na imekuja hadithi Allah awwal ma khalaqa Allahu alqalam. Allah kitu wa kwanza ameumba ni kalamu, na anamwambia andika. Sema naandika nini? Anasema andika Dunia, watu wanaishi dunia, malaika, viumbe yote mwanzo wao mpaka mwisho wao mpaka siku ya Kiyama. Lakini hadithi hii Sahih Muslim sio maana yake Allah wimbo ya kwanza ameumba ni kalamu kabisa, sio maana yake hivyo. Maana yake ni hatua ya pili baada ya Allah atakumumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi mzanguni, maana yake mbingu saba na ardhi saba. Qur'an imesema hivi, saba samawat tibaqan. Aya nyingine Mungu anasema mbingu saba, asema hivi, na ardhi vile vile. Sasa mbingu saba na ardhi ambaye binadamu viumbe yote naishi, binadamu, malaika, wanyama wote tuko ndani ya hii dunia hii. Mwisho mbingu saba na chini mbinguni ardhi saba. Hii inaitwa dunia. Maana Mungu anawaambia wajini na wainsi, kama na uwezo nyinyi, tokeni katika dunia hii, tokeni nje wa dunia hii. An tanfudhu min aqtar fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Hawezi kutoka mtu anga ya hii, hawezi. Hata wazungu wanaenda juu, hawafiki hata juu. Mpaka sisi hata kufika wa mwezi bado tuna utata wao, wanakafisha, wanatoa kasha, wasema wao hajafika mtu. Na dunia si hivi dawara, wanasema si hivi, wanakataa. Kumbe wanachezea watu, wanadanganya watu. Almuhim, kama unakusudia mwanzo kabisa viumbe Allah ameumba kabisa moja, yani mwanzo kabisa ni al-arshi. Na Allah katika Qur'ani amesema kabla hajaumba mbingu na ardhi, hii ambayo dunia, wakana arshuhu ala al-ma, yuko maji na arshi. Kama unakusudia dunia hii tunaishi nini, malaika sisi wote, kitu gani Allah ameumba mwanzo? Ni kalamu. Si mara vizuri, hatua ya pili kalamu. Na hii ambayo watu waelewe, wengine kwambia alqalam sahih, na yuko hadithi anasema miti inaitwa Sidratul Muntaha ambayo ni miti wa mkunazi. Yuko hadithi anasema yuko katika mbingu saba, na hadithi nyingine anasema yuko mbingu sita, lakini Ibn Qayyim na ulama wengine wanasema haigongani, mzizi wake inaanzia gogo inaanzia sita inaishia saba. The Sidratul Muntaha, sema binadamu shika hapa ambayo Jibril amesimama hapo hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda. Tujue mele vizuri. Swali ya pili ilikuwa mtu ameandika talaka mke wake, hajatamka, ameandika tu peke yake na karatasi anayo, hajatoa, hajamba mke wake. Hii sio talaka kisheria. Talaka kisheria mpaka utamke, karatasi hii uthibitisho tu. Waila wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba alikuwa hakuna mtu ana cheti ya ndoa, hawana. Watu wanaaminiana, si watu wako wengi, wengine wanadhulumiana. Sasa hii kwa ajili uthibitisho tu. Kama wewe mke wakati unaoa, si umeoa maandishi kwanza au mtamshi? Babake kwambia wewe unaitwa nani? Hashim, nimekuozesha, kwambia hivi binti yangu fulani fulani, umesema nimekubali. Sasa huwezi kuacha mpaka utamke. Maandishi hii sio maneno. Sasa inakuja swali lingine, hal alkitabatu kalaman? عند العرب لا. عند العرب الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. Sio hivi watu wa nahwu, maneno ya Kiarabu kwao الكلام هو اللفظ، labda mchamchi lazima unatamka lafudhi. Sio sasa nasema lazima utamke اللفظ المركب, lazima na jumla mbili. Kama mbia mke wako ta ruhusa talaqti, haihesabiki, lazima murakkab, sentensi mbili. Tena mufidu. Wanasema baadhi fuqaha yuko na sala, ongea na sala inafaa. Wewe unaambia mtu fulani kwamba unataka kumpiga mtu, mwambie uq, unakusudia uqtul. Je, sala zako imeharibika? Wewe umeongea na sala? Wanasema hapana, Hii neno bado sentence haijakamilika, ni harufu mbili, lakini sio mufid, haileti faida. Sema uktul, tayari ushaongea sala zako imeharibika. Umeona vizuri? Bilwad'i lazima awe lugha ya Kiarabu. Yani kwa Waarabu mtu anaongea Kiingereza kwao sio lugha. Lugha ya Kiarabu ni special kwa ajili ya nahwu. Almuhim, kifupi, wewe mwanamke hii umeoa kwa, umepokea awe mke wako kwa mtamshi wa walii, na wewe umekubali, huwezi kumwacha baka utamke. Umeandika karatasi barua, yeye mke wako kabata katika suruali yako, maandishi yako una saini, meruka bana, mimi siandika hii, sio talaka mpaka ukubali kweli mimi andika hii itakuwa talaka. Naam, swali ya mwisho nafikiri. Naam.
Swali hapa, je, unapoulizwa na mtu wewe una mke ukasema mimi sina mke, talaka inakuwa na
Alhamdulillah. Mtu anakuuliza wewe una mke, usema mimi sina mke, wakati wewe una mke, inatofautiana. Mke hii umeoa kwa siri, kama babake wali amri yake anajua, lakini wewe unamficha watu wengine ambayo sio wali amri ya binti, haina shida. Na umetumia neno katika Kiarabu inaitwa at-tawriya, unakusudia sina mke hapa, hii sio talaka. Au mtu anaambia mke wake, wewe kuanzia leo mimi na wewe basi nenda, hii sio talaka mpaka utamke talaka. Mimi na wewe basi. Kumbukeni aya ambayo mtu kamwambia mke wake, wewe kama mamangu. Mungu anasemaje? Sio talaka hii, lakini ni neno mbaya, mpaka Mungu anasema atoe fidia, Suratul Mujadala, mpaka utamke talaka. Naam, swali ya mwisho. Naam,
Hizi radhi ondoa wazazi. Anafuata kinachorazi na wazazi baada ya mama.
sijaelewa.
Anakusudia radhi. Baba na wazee wanaweza kumwachia mtu radhi. Ukiondoa baba na mama, yuko mtu mwingine anaweza kumwachia mtu radhi? Kati ya baba na mama, nani mwingine anaweza kumwachia mtu radhi?
Alhamdulillah, mtu ambaye atakosa radhi ya wazazi wake ni wazazi kabisa, hakuna kama wazazi. Maana Mungu katika anasema anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir, mshukuru mimi na shukuru wazazi wako. Na ingine Mungu anasema waabudu Allah la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ni Allah kama anaongea haki yake, anasema binadamu timize haki yangu, ni abudu mimi, fanya tauhid kwa ajili ya mimi. Kisha anakumbusha Mungu ni haki ya wazazi. Na aya mwanzo amesema Mungu anasema mshukuru mimi na mshukuru wazazi wako. Na aya nyingine ameanza moja kwa moja, wawasana al-insana biwalidayhi. Allah ametoa wasia binadamu amfanyie wema wazazi wake. Wazazi makamu yake ni kubwa, hata kama sio Muislamu lazima umhudumie. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ibrahim alayhi salam babake alikuwa kafiri, lakini anamwambia ya abati inni qad jani min ilmi ma lam yatika, ya abati ya abati, anaongea e babangu. Ni mzazi hata kama sio Muislamu lazima haki yake inabaki. Lazima watu wamheshimu wazazi. Baada ya wazazi hakuna mtu kama wazazi kwanza. Lakini mjomba, baba mdogo, anti ni hao kwa kujua, lakini wazazi namba 1. Baba Mtume katika hadithi anasema falyaf'al al-aq ma sha'a an yaf'al fa yadkhul al-janna. Afanye mtu asi, ana maasi wazazi wake au amekosa ridha ya wazazi wake, yeyote atakayofanya peponi hawezi kuingia. Ni wazazi, watu wasichezee wazazi, lazima umrudishe wazazi wako. Hadithi nyingine imekuja ridha Allah fi ridha alwalidain, na ridha ya Allah yuko pamoja ridha ya wazazi. Imekuja hadithi moja, mtu kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Mtume wa Allah, babangu amechukua mali yangu yote, Yani kwa lugha vijana wanasema baba amenyima mali yangu yote, amedhulumu yote mali yangu. Mtume kamkasirika, kamshika hivi, akamwambia nenda, anta wa maluka li abiki, wewe na mali yako ni mali ya baba, baba amekumiliki wewe na mali yako. Sasa sura Tabbat, kama tunaangalia Qur'ani vizuri, Mungu anasema ameangamia Abu Lahab, badala Abi Lahab wa tab, na tena ameangamia. Katika sura hii nimekumbuka faida moja. Yuko mtu amesilimu kwa ajili sura hii ambayo kafiri ilikuwa na msomi. Anasema sura Tabbat imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 10 Abu Lahab kafa. Tumeelewa vizuri? Kama Qur'ani hii ni uongo, Abu Lahab asema Muhammad asema mimi tangia motoni, acha nisilimu. Kama Abu Lahab atasilimu itakuwa ni Qur'ani uongo, sio hivi? Akasema Abu Lahab atakaa milele motoni na yeye amesilimu, ataingia motoni. Kwa nini? Allah amejua Abu Lahab huyu hawezi kusilimu, imana Allah katawi tabbat yada Abi Lahab wa tab. Aha, ma aghna. Maana Abu Lahab akasema mimi kama kiyama natoka na watoto wangu na mali yangu na fahari, ma aghna anhu maluhu wa ma walad ma kasab, na mali yake hawezi kumsaidia siku ile, na kitu yeye amechuma. Kasab ni kuchuma, sio? Sasa kuchuma na mali tofauti gani ipo vijana? Sio mali wewe umechuma vile vile. Maluhu wama kasab, wama kasab maana yake ni watoto wake. Maana Mtume anasema katika hadithi, innal walada min kasbi abihi, mtoto ni chumo wa baba yake. Mzazi lazima tuheshimu, tuchukue dua zao, tumridhishe, hasa wazazi kama wanafika umri mkubwa kabisa, takiwa umsikilize vizuri, wala taqul lahum uffin واخفض لهم جناح الذل من الرحمة. Na kama umetangulia mbele haki, hata kama uko hai, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. صلى اللهم على محمد وعلى اله وسلم. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقا بعد تفرقا مائدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم احفظ هذه البلاد زنجبار ورئيس زنجبار فخامة الرئيس حسين علي حسن مني، اللهم احفظه وشعب زنجبار يا رب العالمين. أدر الخير على يديه العباد والبلاد يا رب العالمين. اجعل له بطانة صالحة وأبعد عنه البطانة الطالحة يا رب. خذ بنصيحته لما تحب وترضاه. اللهم احفظ هذه البلاد يا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد زنجبار خاصة، تنزانيا عامة، وسائر بلاد المسلمين. اغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام. اللهم اشف كل مريض وعافي كل مبتلى ورد كل غائب واهد كل ضال. توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.